Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Tunakutana tena katika nusu saa ya kipindi cha TASAF kukuletea habari mbalimbali kutoka kwa walengwa, viongozi na wadau mbalimbali wakishiriki katika shughuli za TASAF. Katika kipindi cha leo tutawaletea matukio mbalimbali yaliyojiri wakati wa wiki ya sherehe za mapinduzi ya Zanzibar. Kupitia programu ya miradi ya ajira za muda na kuongeza miundombinu, miradi mbalimbali imetekelezwa na jamii pamoja na walengwa, ikiwemo miradi ya upandaji wa mikoko kwa ajili ya hifadhi ya mazingira, ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyumba vya kufanyia mitihani, zahanati na mingine mingi. Wakati wa sherehe za miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar, viongozi mbalimbali wa kitaifa walifika Unguja na Pemba huko Zanzibar kuzindua miradi hiyo ambayo mingi imeshaanza kufanya kazi na mingine iko katika hatua za ujenzi. Moja ya miradi ambayo ilizinduliwa ni kituo cha afya cha Kendwa, ambao mradi huo ulizinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya uzinduzi rasmi wa kituo hicho, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, na Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, walitoa salamu zao kwa wananchi wa Kendwa.
Miongoni mwa faida ambazo tunazozipata sasa hivi sisi Wazanzibari ni fedha nyingi ambayo imekuja ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha miradi mbalimbali ambayo ikiwemo barabara, viwanja vya ndege na huduma mbalimbali. Tunampongeza sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo hapa tupo katika kituo hichi cha afya cha Kendwa, ni miongoni mwa hizo fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahangaika dunia nzima kutafuta na kuweza kutuletea kwa manufaa zaidi.
Mfuko huu wa TASAF upo chini ya Ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini leo hapa Pemba mradi huu umejenga kituo cha afya kizuri na bora kama hiki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi binafsi leo ni mara yangu ya 4 kufika eneo hili, na kila mara tukija tumeona namna gani ambavyo wananchi wamejitoa sana katika mradi huu. Nirudie tena na kumalizia kusema haya ndiyo matunda ya muungano wetu ya kuwa taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya salamu kwa wananchi wa Kendwa, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi kituo cha afya cha Kendwa. Kituo hiki kipo wilaya ya Mkoani katika mkoa wa Kusini Pemba.
Ndugu wananchi, napenda kipekee kabisa ninapoanza hotuba hii kuwashukuru na kuwapongeza Bwana Mohamed Saidi Halifa na Bwana Kasim Seif Hamad waliotoa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki hapa Kendwa. Basi kwa niaba yako wewe na mwenzako ninawashukuru na kuwapongeza kwa uzalendo wenu wa hali ya juu. Na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais anayeshughulikia Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, pamoja na mwenzako wa Wizara ya Afya, mimi nina pendekezo kwenu. Katika majengo haya, ikiwapendeza, jina la majengo walau mawili yabebe jina la Mohamed Said Halifa na Bwana Kasim Seif Hamad. Ndugu wananchi, kipindi hiki cha maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi kinatoa fursa adhimu kwetu sote kutafakari mahali tulipotoka, tulipo sasa na tunapotaka kuelekea katika kuboresha maisha ya kila Mzanzibari.
Napenda kuwakumbusha kuwa mapinduzi yalifanywa na wazalendo wa nchi hii kwa lengo la kuondoa unyanyasaji na dhuluma kwa wananchi wanyonge, ikiwemo kukosa fursa ya upatikanaji wa elimu, afya na huduma nyingine muhimu za kijamii. Sasa leo hii sote tunafaidika na mapinduzi hayo ambayo yamemfanya kila Mzanzibari kuheshimika, kupata haki zake muhimu na za msingi kama binadamu wengine wote duniani. Tunapoendelea na shamra shamra za kuadhimisha mapinduzi matukufu, tumeshuhudia ufunguzi wa miradi mingi ya maendeleo ambayo inatudhihirishia kuwa tumepiga hatua kubwa na ya kujivunia ndani ya miaka hii 59 ya mapinduzi. Na kwa upande wa sekta ya afya, tukumbuke kuwa kabla ya mapinduzi huduma za afya zilikuwa zikitolewa kwa matabaka na watu maalum. Wengi waliachwa na kukosa huduma za afya, jambo ambalo lilileta madhara makubwa na hata kupelekea vifo kwa wananchi wanyonge wa visiwa vyetu. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 inaelekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha inaimarisha huduma za afya ya mama na mtoto pamoja na kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi katika utoaji wa huduma za afya. Lakini vile vile kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini ambao unatekelezwa na TASAF, serikali imedhamiria kuondoa umaskini wa kipato, kuimarisha huduma za elimu na afya sambamba na kutoa fursa za stadi za maisha kupitia vikundi vya wajasiriamali. Na kama ilivyoelekezwa kupitia mfuko huu wa TASAF, leo tumefungua kituo hiki cha afya daraja la pili hapa Kendwa. Kituo hiki kitahudumia shehia hii ya Kendwa pamoja na shehia ya Kiwani, Mtangani na shehia nyingine za jirani, na kuwezesha wananchi kupata huduma bora za matibabu, ikiwa ni pamoja na huduma za mama na mtoto, maabara na huduma za chanjo. Lakini pia kituo hiki kitasaidia sana kuwapunguzia wananchi na hasa akina mama wajawazito kutembea masafa marefu kufuata huduma za afya. Kwa hiyo ni dhahiri kituo hiki kitakuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa shehia zote hizi. Kwa hiyo ninawapongeza viongozi, watendaji pamoja na kamati za usimamizi wa mradi katika ngazi zote kuanzia taifa, halmashauri, kata hadi kwenye shehia kwa usimamizi mzuri na kuweza kuhakikisha ujenzi wa mradi huu. Ninawapongeza sana wananchi wa shehia ya Kendwa na shehia jirani kwa kupata kituo hiki cha afya, kituo bora, kituo kizuri. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza TASAF chini ya mkurugenzi mtendaji Ladislaus Mwamanga na kamati ya mradi kwa kuweza kushirikiana vyema na serikali katika kuunga mkono juhudi za kuimarisha na kusogeza karibu na wananchi huduma kama hizi za jamii. Tumeshuhudia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na mfuko huu ambayo hadi sasa inaendelea kutoa huduma za jamii Tanzania bara na hapa visiwani. Ninawasihi tuendelee kuwa waadilifu na waaminifu na kuhakikisha fedha za miradi mingine yote zinatumika kama ilivyokusudiwa ili kuwaletea wananchi wetu maendeleo na taifa letu kwa ujumla. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kutafuta rasilimali fedha na kuhakikisha kituo hiki kinajengwa na kupata vifaa tiba pamoja na vifaa vingine muhimu.
Kituo hicho cha afya kilijengwa katika eneo ambalo lilitolewa na wananchi wa wilaya hiyo ili kusogeza huduma karibu yao.
Baada ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kuzindua kituo cha Kendwa, kiongozi mwingine wa kitaifa ambaye naye alikuwa katika sherehe hizo za mapinduzi ya Zanzibar ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Suleiman Said Jafo. Mheshimiwa Jafo alikuwa katika shehia ya Piki wilayani Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Yeye alizindua madarasa 12 katika shule ya msingi na sekondari za Piki.
Leo hii tunapoadhimisha miaka 59 mapinduzi ya Zanzibar, ndugu zangu, kuna mengi yanaendelea kufanyika. Sherehe hizi zinafanyika maeneo ya viunga mbalimbali kule Unguja na huku Pemba, lakini miradi mingi sana inayozinduliwa na kuwekwa mawe ya msingi. Lakini kubwa, mimi nifurahi kwa sababu nikiwa waziri wa Muungano mmenipa fursa katika kuadhimisha miaka hii 59 kwa pamoja. Na hili ndugu zangu, ndugu yangu Mamangu, nikushukuru sana mtendaji mkuu wa TASAF. Kwa kweli Zanzibar katika sehemu ambayo TASAF inafanya vizuri sana, Zanzibar TASAF inafanya vizuri sana. Na hii TASAF fedha zake ni miongoni mwa fedha zinapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana ndugu yangu kakangu Harifa nikushukuru sana. Kule nyinyi wabunge mnafanya kazi kubwa ya kuhakikisha bajeti zinapita, mwisho wa siku baadhi ya miradi inatekeleza pande zote mbili. Na mfano mzuri mradi huu ambao umegharimu fedha nyingi sana, lakini iliyotumika vizuri. Na nishukuru sana, mmesikia kwamba kuna fedha nyingine inakuja kwa ajili ya kuongeza ujenzi wa maeneo haya. Ndugu zangu wa Piki, naomba niwaambie, hii sio kazi moja. Tunajenga kupitia TASAF maeneo haya ya Unguja na Pemba. Ukiachia ujenzi wa madarasa, nilipata fursa kufungua madarasa kama haya pale Unguja, madarasa mazuri sana. Lakini hali kadhalika miradi ya vituo vya afya maeneo mbalimbali. Na hapa nimeambiwa katika Pemba kuna kituo cha afya Kando, nadhani Kendo, kituo cha afya na ujenzi wa nyumba ya daktari. Fedha nyingi zimewekezwa pale, zaidi ya shilingi milioni 428. Ni fedha nyingi zimeingizwa hapa. Lakini ujenzi wa jengo hili, na hii naomba niwaambie, fedha hizi maana yake ni nini? Ni kusherekea hasa sherehe za mapinduzi ya Zanzibar miaka 59. Lakini swala zima kujumuika na muungano wetu ambao umedumu kwa miaka 58 ni jambo kubwa sana. Mtendaji mkuu wa TASAF anafahamu mpaka leo hii kati ya mwaka fedha 2021 mpaka sasa zaidi ya shilingi bilioni 13.6 zimekuja Zanzibar. Piga makofi tafadhali. Haya yote ni matunda mazuri ya muungano wetu, lakini matunda mazuri ya mapinduzi yetu ya Zanzibar. Na hii tunapoazimisha, tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wetu wakuu, Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninyi ndugu zangu wa Pemba na wa Unguja, mmezaa mama bora sana, mama anayehangaika usiku na mchana kutafuta fedha kwa pande zote mbili za muungano. Na hii ndio faida tunayoiona hapa leo tunaishuhudia. Na fedha hizi, maana naomba niwaambie, si mradi huu peke yake, ni miradi mingi iliyoelekezwa. Mimi hapa nadhani leo hapa nimeona walimu tena, walimu wengine wamevaa sare nzuri sana, wamependeza. Walimu hawa mimi nafahamu, inawezekana siku za nyuma madarasa yalikuwa mabovu sana. Kina dada hawa wengine wanapenda kuvaa vile viatu vyenye kisigino kirefu. Ninaamini wengine mwanzo walikuwa wanashindwa kuvaa viatu hivyo, lakini sasa madarasa yana tarazo nzuri. Wapigieni makofi walimu wetu. Walimu oye! Sasa tuna uhakika walimu watafundisha katika mazingira mazuri, lakini hali kadhalika wanafunzi watasoma katika mazingira yaliyokuwa rafiki sana. Niwashukuru sana wale wasanii wetu ambao kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa, wamenipunguzia kazi hapa. Nimeona kila kitu kimesemwa hapa kupitia hapa. Walisema uwanja wa ndege umejengwa, unaimarishwa, safi kabisa. Wamesema mambo mengi, madarasa haya mengine, hata taarifa hii hata katibu mkuu alikuwa huna sababu ya kusema, ungesema kama walivyosema wasanii, naomba kuwasilisha, ingekuwa inatosha kabisa.
Shule ya msingi na shule ya sekondari ya Piki hakika zinapendeza na bila shaka zitainua kiwango cha elimu na ufaulu wa wanafunzi kutokana na mazingira bora ya shule hizo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Simbachawene aliweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa kituo cha afya katika Shehia ya Uzi iliyoko wilaya ya Kusini, Mkoa wa Kusini Unguja.
Kwangu mimi imekuwa ni furaha na ni siku ambayo sikutarajia kama nitakuwa nina furaha ya kiasi hiki, kwa sababu kwanza nimefanya safari ya kihistoria ya kupita kwenye barabara inayotengenezwa kwa mikono, lakini inapita juu ya maji, na nikaambiwa barabara hii baada ya muda utakuwa huikuti, halafu baadaye itarejea tena. Ni ziara ya kihistoria kwangu sana, lakini nimejifunza kitu. Katika kujifunza huku pia nimefurahia jambo nililokuja kulifanya, na nianze kuwapongeza TASAF makao makuu kwa kuwa tayari kwa kufadhili mradi huu mzuri ambao kwa kweli sio tu wenzangu mmesisimkwa na mradi huu, lakini hata mie mpita njia mgeni wenu na mimi umenitia faraja. Mradi huu umebuniwa vizuri, umewekwa mahala sahihi kwa watu wenye uhitaji, watu ambao ukiwafanyia jambo hata Mwenyezi Mungu anakupa thawabu, lakini hata shetani anachukia. Maana shetani anapenda mabaya. Hili jambo ni jema, linamkera hata shetani, kwa sababu imekuja kufanywa mahala ambapo kwa kweli palistahiki kwa nature ya mazingira yake. Uzi na Ng'ambwa ni kisiwa. Kuleta mradi kama huu, nataka niwapongeze wote waliofikiria jambo hili. Hivyo tuna kila sababu ya kusherehekea mapinduzi haya, na hasa tunaposherehekea kwa kufanya vitu ambavyo vinawasuta hata hao wakoloni. Tunapoboresha huduma na kituo kizuri kama hiki, basi nadhani ni suto zuri. Hata wangekuwa wanageuza macho yao kutizama, wangeona hawa watu waliutaka uhuru na kweli wanatumia uhuru wao sawa sawa. Serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimeendelea kusogeza huduma mbalimbali kwa wananchi, na tunashuhudia ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo huu wa ujenzi wa kituo cha afya katika shehia zetu za Uzi na Ng'ambwa, mradi ambao unafadhiliwa na serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF, ambao ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi yetu yaliyofanyika Januari 12 mwaka 1964. Ndugu wananchi, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF una malengo na dhamira zile zile za serikali katika kufanikisha maisha bora kwa kila Mtanzania kwa kuinua kipato cha kaya maskini, kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya na elimu, pamoja na kutoa fursa mbalimbali zikiwemo mafunzo ya stadi za maisha kwa vikundi vya walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini kwa lengo la kuimarisha uchumi wa kaya hizo.
Utekelezaji wa shughuli za TASAF kwa Zanzibar uko ndani ya ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais ambayo ndiyo huratibu shughuli zote za TASAF. Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Dr. Islam Seif Salim, ambaye ndiye mtendaji mkuu wa ofisi hiyo, alitoa taarifa ya kitaalamu juu ya utekelezaji wa miradi hiyo katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Mheshimiwa, mradi huu umeibua wananchi wenyewe wa shehia ya Uzi na Ng'ambwa wameona haja kubwa ya uwepo uhitaji wa kituo hichi cha afya ambacho ni kituo cha daraja la pili PCU+. Na haya ndiyo maendeleo yenyewe, na hiyo ndiyo dhamira ya viongozi wetu wakuu na waasisi wa nchi hii kuleta mapinduzi katika kuhakikisha kwamba wanyonge wanapata huduma zote zinazohitajika za afya, za elimu na nyinginezo. Mradi huu ulianza tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka jana na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 12. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea mwenyewe ujenzi ulipofikia na tunatarajia kumaliza kabla ya wakati. Hongereni sana wasimamizi kutoka ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, sasa kamati za kusimamia ujenzi wa shehia kwa kazi hii nzuri, na mimi tunasema kwamba kazi iendelee. Mradi huu unahusisha ujenzi wa majengo matatu makubwa Nayo ni jengo lenye madarasa 4, jengo lenye madarasa 3, ofisi na store, jengo lenye madarasa 2, ofisi na store, uchimbaji wa kisima na uzio wenye urefu wa mita 440 uliojengwa kuhifadhi eneo la skuli na kuweka mazingira mazuri zaidi kwa wanafunzi na walimu. Mradi huu ulianza tarehe 10 mwezi wa pili 2022 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 11 2022. Ni mradi ambao umetumia muda mfupi sana katika kukamilisha na sasa umeshakamilika kwa 100% kama utekelezaji wake ulivyopangwa katika hatua ya awali. Kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa majengo haya kutawezesha wanafunzi wa skuli hii kupata haki yao ya elimu kwa muda wote na kwa utulivu mkubwa zaidi. Kuongezeka kwa madarasa bila shaka umepunguza idadi ya wanafunzi katika darasa moja, ambao kabla ya ujenzi na ukarabati darasa moja lilikuwa na wastani wa wanafunzi 79, lakini kwa sasa kuna wastani wa wanafunzi 57. Hivyo ni matarajio yetu kwamba kutakuwa na ufanisi zaidi katika kufundisha na kujifunza na kwa hiyo kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Mheshimiwa, mradi huu umeibuliwa na wananchi wenyewe wa Kendwa, na mradi huu Mheshimiwa umefadhiliwa kupitia mradi huu wa mfuko huu wa maendeleo ya jamii Tanzania TASAF. Ujenzi huu Mheshimiwa, kama ilivyosema wakati wa ujenzi, umehusisha jengo la huduma za nje, yani OPD, jengo la huduma za uzazi za mama na mtoto RCH, nyumba mbili za madaktari, aidha uwekaji wa uzio pamoja na landscaping. Na kituo hichi kitatoa huduma za wagonjwa wa nje, huduma za maabara, huduma za kuhifadhia na kutoa dawa, huduma za mama na mtoto pamoja na huduma za chanjo. Shukrani za kipekee ziwaendee mafundi wetu ambao wamejitolea kwa kazi kubwa. Pia imeelezwa kwamba wananchi wote wakiongozwa na sheha wa shehia mama yetu kwamba wamefanya kazi nzuri katika kushiriki na kutoa nguvu kazi, lakini wahandisi wamesimamia kazi zao ipasavyo, bila ya kuwasahau wakala wa majengo Zanzibar ambao nao wamesimamia kitaalamu. Tunawashukuru sana Wizara ya Afya ambao kwa kuweka vifaa na kufanya mradi huu kukamilika. Kwa upande wa TASAF kawaida huwa tuna miundombinu ya majengo, lakini wenzetu wa Wizara ya Afya wameweza kutoa vifaa.
Mkurugenzi wa TASAF Bwana Ladislaus Mwamanga aliwapongeza wananchi wa Unguja na Pemba kwa ushiriki wao katika utekelezaji wa miradi ambayo imekuwa ni mfano wa utekelezaji bora na wa viwango. Miradi hiyo inahusisha wananchi moja kwa moja na ile inayofanywa na walengwa kupitia programu za miradi ya ajira za muda na miradi ya miundombinu kwa jamii.
Napenda sana kuwapongeza wananchi wote wa Ng'ambwa na hapa Uzi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya na ushirikiano mzuri ambao wameonyesha. CMC pia ambao wamesimamia, nilikuwa nikija hapa walikuwa wapo bidii juu, wanafanya kazi, wanafanya uratibu na kila kitu. Kwa kifupi, huu mradi umesimamiwa na wananchi wenyewe katika ngazi ya chini. Kwa hiyo ni mfano wa pekee kabisa. Sina mengi ya kusoma kwa sababu nimesikia kwenye msala. Naomba shukuru kuja kwako kuweza kuwekea jiwe la msingi. Kwanza kabisa nichukue nafasi ya pekee kukushukuru sana mgeni rasmi. Natambua umesafiri toka Dar es Salaam, na kwa sababu ya dhamana yako masuala ya muungano na TASAF pia ikiwa inashughulikia mambo ya muungano, ikitekeleza shughuli hizi katika nchi nzima, vijiji, mitaa, shehia zaidi ya 1600 na kitu, kote shughuli hizi zinaendelea. Lengo la serikali kwa viongozi wetu hawa ni kuhakikisha kwamba wananchi tunabadilisha maisha. Ndio maana tunatoa ruzuku kwa masharti ya elimu na afya, lakini pia tunaboresha miundombinu katika elimu, afya na maji kutokana na uhitaji halisi ili masharti yale yatimie. Piki walikuja na ile ombi, kweli kulikuwa na upungufu na tumeweza kulitekeleza ipasavyo hata maeneo mengine. Lakini kingine kikubwa katika kuwajengea uwezo, tunataka pia wapate ajira za muda. Kuna miradi ambayo wanabuni wenyewe, lakini wanafanya kazi, wanapewa ujira kuongeza kipato katika kipindi kigumu kwa mwaka, lakini ile rasilimali inabakia ndani ya kijiji, na haya yote yanafanyika nchi nzima. Lakini kikubwa, ili wote kuondokana na maskini, tunahamasisha waanzishe vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza ambao vinajenga uchumi wa kaya, wanashughulika na shughuli mbalimbali, na pia haya yote yanafanyika na vijiji vingine.
Tunachofurahia kwa Piki ni ushiriki wa jamii ukiongozwa na usimamizi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais. Wananchi wameshiriki vizuri. Huu mradi umejengwa kwa muda mfupi. Katika utaratibu wetu, miradi ya miundombinu itakuwa ichukue miezi 12, lakini mradi huu tena wenye madarasa mengi, ukarabati ilikuwa mengine yanavunjwa kabisa kujenga upya, lakini imechukua muda mfupi. Naomba tuwapongeze sana, na hasa ile kamati ya mradi CMC. CMC safi. Basi baada ya kusema machache, naomba tutaendelea kushirikiana na kutoa huduma ipasavyo kama viongozi wetu walivyotuagiza. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, unatambua kabisa TASAF ni chombo cha muungano ambapo kiko chini ya dhamana yako kwenye masuala ya muungano, na ni chombo ambacho kinatekeleza shughuli zake vijiji, mitaa na shehia zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, takriban vijiji 17,260, kwa maana kuna vijiji, mitaa na shehia, na shughuli hizi kwa ujumla zinaendelea katika miradi yote ambayo inaendeshwa, ikiwepo uhaulishaji fedha, kuongeza matumizi ya kaya kwa masharti ya lishe, elimu na afya. Lakini pia tuna miradi ya kutoa ajira za muda katika kipindi kigumu kwa mwaka ili wapate kipato zaidi kiwasaidie katika kuwekeza. Lakini pia tuna utaratibu wa kukuza uchumi wa kaya kwa kuhamasisha vikundi viweze kuweka akiba na kuwekeza. Kwa Zanzibar peke yake tumeshakuwa na vikundi zaidi ya 3,000 na vimeweza kuwekeza bilioni 2 na milioni zaidi ya 580 wameweza kukopeshana. Hii ni shairi ya kuongeza uchumi wao wa kaya. Tumekuwa na miradi ya kutoa ajira za muda mingi tu, ni zaidi ya bilioni 5 pia Zanzibar imeshatumika katika kipindi hiki, na pia hii miradi ya miundombinu tumeshatumia takriban nazo bilioni 2 katika kipindi hiki. Naendelea kuahidi kwamba tuko pamoja na wananchi, na niahidi kabisa utekelezaji wa shughuli za TASAF kwa upande wa Zanzibar zinafanya vizuri sana. Nishukuru sana ofisi ya makamu wa pili wa rais ikiongozwa na makamu mwenyewe pamoja na waziri na watendaji wote kwa kusimamia vizuri, na kwenye ngazi ya mikoa utekelezaji wake unakwenda vizuri. Wote tunaona hata bashasha iliyopo hapa, wananchi wanashiriki ipasavyo.
Hakika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar yalifana kwa namna yake, kwani miradi ya TASAF ilizinduliwa kwa hoihoi, vifijo na nderemo. Miradi hiyo iliwekewa mawe ya msingi na mengine kuzinduliwa rasmi kwa ajili ya matumizi na hivyo kuwezesha jamii kupata huduma. Na kufikia hapo ndio tunakamilisha kipindi chetu cha leo. Kunako majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi cha TASAF. Alamsiki.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.